Labda mimi sijui wanatusikia, sijui hawatusikii. Nilikuwa naomba wale mlio karibu na wao au wale mnaojua namba zao, nitumieni namba zake ISAYA BENSON. Kanisa anamlilia. Jamani, nitumieni namba zake, mimi nimwambie sasa kwamba Isaya, kanisa anakulilia. Kwa mfano, kwa nini kanisa anamlilia? Anamlilia msaidie zaidi. Kinafika kipindi mtu unakuwa na hoja unakosa ufanyeje. Anaeleza vizuri mno, baadaye ikishaisha unabaki na hoja zako, ingawaje zinakuwa zimeelezwa, lakini bado zinakuja zingine. Sasa kanisa anamlilia hivi, maelezo yake juu ya kanisa kuoa wake zaidi ya mmoja, ya kanisa walio wengi wamefuatilia, na mimi nimeanza kupata maswali mengi, lakini majibu yangu yamekuwa magumu. Mimi huwa naulizwa sana, wewe si huwa unasema sema huyu naye anayesema kuleta anayeleta maajabu kwa wake wengi. Mwakipesile Mbarikiwa amesema kwamba ni kwa sababu ya matako tu ya Arusha huko. Nimeangalia ya mke wake, anasema yeye naye amefundisha tu Kiswahili. Unaona, ipo tofauti hapa. Nilikuwa naomba ISAYA BENSON, wale walionaye karibu wanipe, watupe namba sisi kanisa katika Afrika popote pale watakapo tukuta, watukute YouTube, watupe namba za ISAYA BENSON. Watakapo tukuta TikTok, watupe namba za ISAYA BENSON ili atusaidie. Tunaumia. Mimi majibu yanakuwa magumu. Hiki kitu hiki alichokileta kwamba ni maagizo na amri ya Italia, amri ya Italia, kanisa asioe wake wengi, sio maagizo ya Biblia wala Mungu. Sasa mimi nafika pale nasema jinsi ya kujibu tunashindwa, na akirudi kutueleza vizuri kama nilivyosema kwamba huyu anasema tamaa yake, kwani tamaa ndio uje utoe maelezo ya namna hiyo kwa sababu ya tamaa? Maana maelezo yake yameenda yamenyoka we tangu kule watoto wanauawa Misri, akaja watoto wanauawa kwa Yesu, akaja na jinsi ambavyo Roma ilivyoweza kuharibu mpango wa kuoa wake wengi. Sasa yeye hakuingia Agano Jipya sana. Sasa hawa wamekuja wameingia Agano Jipya. Mimi nilikuwa nashauri hivi, ISAYA BENSON pale ulipo au wale walio karibu na wewe walipo, mimi nakwambia hivi, uwasikilize hawa ambao wako kinyume na wewe wazi wazi. Sisi wengine bado tunafanya utafiti. Na mimi na mara ya kwanza niliwahi kusema, sijui nilikuwa naongelea juu ya nini, niliwahi kusema hivi, nikisha gundua huu utafiti huu, si kwamba na mimi ni tamaa ya matako, hapana, ni tamaa tu ya maisha ya kawaida tu, wala sio matako alivyosema yule bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hivi, ISAYA BENSON, tunakulilia urudi uwasikilize wale wote wanaopinga kwa kutumia wengine maandiko. Kwa mfano, mama yule alijitahidi sana, alikuwa na wenzake, alikuwa yeye mama Mwakipesile na kabinti fulani na ka kijana fulani. Sasa wakawa wanafundisha tu Kiswahili pale, hawakuwa wanaingia sana, walikuwa wanafundisha tu maana ya Kiswahili na maneno pale yalivyotumika. Kwa hiyo Isaya, hebu wasikilize. Ukimaliza kuwasikiliza urudi sasa na kwetu sisi, uje tuambie kwamba jamani, wale watu nimewasikiliza, wanaopinga wanasema hivi, wanapita hivi, wanapita hivi. Mbona Mwakipesile mimi huwa namuelewa vizuri, anakuja na hoja, anaweka na ushahidi. Sasa sisi huku maporini, tunaweza kusema maporini, Dar es Salaam wanatuita mkoa. Huku mkoa hatuna zana za kutosha. Hata mimi ningeweza kuwaweka ili waone. Sasa Isaya, watafute, uwasikie, uanze kujibu kwa kurudia mle. Ukimaliza kujibu kwa kurudia mle, mimi sina haja, mimi nina haja na mwanamke mwenye hekima na busara tena. Nipate wengine ninaye, nipate na wengine hata watatu wenye hekima na busara, ili tusaidizane hata kupeleka neno la Mungu hili. Sisi tuna vitabu 67, 66 vya Kiprotestanti, halafu kimoja Kinaitwa Kuruani, tumeshaweka mle kwenye kanisa letu. Kwa hiyo Isaya Benson, tunaomba wale ambao wanasema mbona Kuruani hapa imesema hivi, hamuelewi tu. Sisi tumeiweka kwa sababu tumeshaielewa, na hivi karibuni nitaenda kuwa nalinganisha huku kwenye Biblia na huku kwenye Kuruani, ili wote mpate kujua kabisa kwamba kumbe Kuruani ni ndugu mmoja kabisa, isipokuwa Waarabu na Wazungu ndio waliokuja kuleta ugomvi. Isaya Benson, tunakulilia. Narudia tena, kanisa anakulilia, tafuta wanaokupinga ujibu hizo hoja. Mimi natafuta wengine tena wenye hekima na busara, sio wazuri kama anavyofikiria Mwakipesile Mbarikiwa, ni wale ambao ninawatafuta wanisaidie mambo mengi, ambapo ninapokuwa na mmoja inakuwa kazi ngumu, hata wawili mambo nilionayo hasa ya Injili ni mengi mno. Kwa hiyo ninapoenda huku naye anaenda huku, nikienda huku naye anaenda huku, lakini na wao wanaenda hivi, lakini kale kamoja nikienda huku kenyewe kanabaki nyumbani, kenyewe kakienda na mimi nabaki nyumbani, lakini tukienda wawili watatu, mmoja anabaki. Hatutafuti wenye matako, tunatafuta wenye hekima na busara, tufanye kazi pamoja na ya Mungu. Isaya Benson, tunakulilia, ebu wahi na namba zako, weka YouTube Africa to Europe Church, uweke hapo, tutaziona tu. Weka TikTok, tutaziona tu. Utabarikiwa sana utakapotusaidia. Tunateseka kujibu maswali na sisi wenyewe kujiuliza. Hawa wanapoweka sisi tunajifunza kwenu, lakini tunashikilia na kupeleka habari. Asante sana Isaya Benson.